Ikifika ni miaka ya watoto kusonga karibu na kukuuliza, kukaa, umepaka hii ni sabuni umeweka kwa kichwa ama kwa ndevu ama ni nini? Khobolera bana batititi ito tsilangwa tsimbuti. Na yake ya kusema utakuwa unatafuta kiti, si namna hivyo? Na akapiga hesabu. Ni vizuri sana tu prepare vijana. Sana sana. Mimi napata nafasi ya kufanya kazi yangu, Mheshimiwa Bishop, kwa ajili nimetrain vijana wengi mpaka Ulaya. Nikienda kule katika International Labour Organization, naenda na vijana karibu 17 kutoka kwa communities zetu hapa nchini zote. Na vyama pia tumewapatia vijana. Na wengine tunapeleka mpaka university, tunawasponsor kupata elimu ili wawe viongozi wa siku zijazo. Na hiyo ndio siri yangu. Vijana hawawezi kuja kunisumbua, "Mzee, enda nyumbani," because I've given them opportunity to advance, I've given them opportunity to read, I've given them opportunity to accompany me and advise me, I've given them opportunity to educate me on the new trends in our economic performance, including the introduction of e-commerce, digital economy, and where the world is going. Na ukiwa mzee mchoyo, na pia mzee yule hutaki kusoma pia, hata mimi huwa nasoma. And then you will be overtaken by events. Nasikia? Mwalimu nilisikia hapo akisema mambo ya English na kila kitu. Mjue the system, if you are trained some 10 years ago, 20 years ago, if you are not careful, if you are not revisiting the modern approach on modern education and modern global economic performance, including things like green and blue economies and what precipitates the global warming, and after 50 years where the world will be, you might be rendered irrelevant. Naambia hivyo kwa ajili unaona mheshimiwa, let me take 2 minutes to update you. Wakati wa zamani ule, watu walikuwa wanafanya ukiwa oriented in management, and Aseka alikuwa manager